Baba, wewe ni kila kitu kwetu. Tunasema asante Mungu. Mungu wa ajabu, Mungu unaweza, Mungu mponyaji, Mungu mkuu. Tunasema asante. Baba, tunaomba upokee sifa zetu. Baba, tunaomba upokee sifa zetu. Asante kwa uwepo wako. Asante kwamba wewe ni Mungu wa ajabu. Tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Tunasema amen. Amen. Kanisa sema amen. Kanisa sema amen. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Amen. Amen, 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 amen. Amen. Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa shangwe na vigelegele, Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni wa ajabu. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie umependeza. Mwambie umependeza. Tabasamu ukimwambia amependeza jamani, ili ajue imetoka kabisa moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani leo ni furaha tele tele tele. Amen. Yaani mimi niko hapa naongea Kiswahili, najua mnaniangalia. Yaani mnaniangalia wote. Yaani mnaniangalia kama oh, mchungaji, mchungaji, mchungaji. Amen. Roho Mtakatifu yuko hapa na atanisaidia. Hallelujah. Nawapenda sana jamani. Mungu awabariki. Naomba mkae chini. Ya leo ni siku ya pekee sana. Leo ni siku ya pekee pekee sana. Kwanza nataka kutoa salamu kutoka kwa Pastor Morris ambaye amewasalimia sana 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 leo. Ya yeye na yeye pia anafanya huduma Illinois. Kwa hiyo muweke kwenye maombi yenu. Ya ana sehemu ambayo atahubiri leo neno la Mungu na alipenda tu niwaambie salamu zake. Amen. Mmezipokea? Kweli? Mbona mmeipokea wiki hivyo? Nitamwambia babe walipiga tu hivi. Jamani mnazipokea? Amen. Sawa sawa, hiyo afadhali kidogo. Amen. Leo ni siku njema. Amen. Leo tuna mtumishi wa Mungu ambaye amekuja kutubariki na neno la Mungu. Amen. Amen. Kwa hiyo kama Hope City, amen, naomba tusimame tumpigie makofi Brother Gideon ambaye anakuja atatuletea neno la Mungu. Amen. Amen. Karibu sana, karibu sana. Mungu akubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni bado tumelala, tuna usingizi au tuko kwenye uwepo? Bwana Yesu asifiwe. Huwa napenda energy. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo nzuri ambayo imepata kibali machoni pake niweze kusimama mbele yake na mbele ya watakatifu wake. Lakini napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya uongozi mzima wa kanisa la Hope City, kimaanisha Pastor Morris na Neema Swai, kwa ajili ya kunipa nafasi ya leo kuja kusimama na kuongea maneno machache ambayo Mungu ameweka moyoni mwangu kwa ajili ya kanisa la Hope City. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kumtambulisha mke wangu. Nimekuja naye na mara nyingi sana napenda tu nikienda kuhudumu anapenda sana kuwa na mimi ili aendelee kuniombea akiwa amekaa hapo. Naomba usimame uwasalimie.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda na nimefurahi sana kuwa pamoja na nyie leo. God bless you.
Anaitwa Venisia. Mimi ni Muha, nimechanganya na Mwangaza. Alafu mke wangu yeye ni Mchaga, kwa hiyo nadhani kwa Hope City hiyo mchanganyiko ni sio mgeni. Amina. Wangapi wanafahamu? Sitaki kunijibu, lakini ni swali tu ambalo wanasema nakuuliza, lakini hutahitaji kunijibu.
Wanafahamu kusudi lao kwenye maisha yao. Kusudi lako kwenye maisha yako. Naomba nitoe story kidogo ya mtu ambaye yeye alijua kusudi lake. Huyo si mwingine, anaitwa Yesu. Yesu alijua kusudi lake ni kutusaidia sisi tupatane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alianza kazi yake na akaamua kuanza kuwafikia watu na kuhakikisha watu wanamjua yeye kwamba alikuja kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa moja ya kitu ambacho alichukua anakifanya ni kuhakikisha kwamba yeye ni nani na anafanya nini. Tutasoma katika Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Ni mistari inayofahamika mara kwa mara tunaisoma. Tutaenda kusoma. Hii ni moja ya kitu ambacho alikuwa anajaribu kutuonyesha yeye ni nani na anafanya nini au kusudi lake ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Unasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua naweza kwa Hope City ni sababu jina lenyewe Hope City ni uzungu mwingi. Sasa mimi ni Mswahili. Sasa natamani to communicate. Bwana Yesu asifiwe. Na leo sitahubiri, nitafundisha. Kwa hiyo kufundisha maana yake ni interaction. Na mimi napenda sana tujibizane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno Bwana asifiwe kama mjaizoea, leo itakuwa ni mazoezi. Bwana Yesu asifiwe tena. Sawa. Yesu alikuwa anatuhakikishia nini hapa? Anatuonyesha kwamba yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huko nyuma walimwamini Mungu, walimtegemea Mungu. Anakuja Yesu, huyu ni nani? Anaonyesha kwamba mimi ni Mungu. Kwamba kama mmemwamini Mungu basi mniamini mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na akaendelea zaidi akawaambia, kazi yangu mimi ni kuwakutanisha nyinyi na Mungu. Kwa hiyo ninaenda kuandalia mahali pa kukaa. Biblia ya Kiingereza inaeleza vizuri sana. Inasema ninaenda kuandalia makao yako, ili nitakaporudi mimi nitakapokuwa na wewe uwepo. Anasema I'm going there for you. Yaani utasikia neno you, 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 you ukisoma Biblia za Kiingereza kwamba alikuwa na address mmoja mmoja, na address mimi na address wewe, kwamba sasa hivi Yesu yuko mbinguni anaandaa makao yangu na atarudi kunichukua mimi nikakae alipo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya Yesu kufanya vyote hapa duniani na kuonyesha kwamba na kuhakikishia kwamba yeye ni Mungu, miujiza na vyote alivyovifanya na yeye mwenyewe kufa na kufufuka, kitu ambacho hakuna mtu alishakifanya, akawaambia sasa, ili kusudi langu mimi naomba na mimi niwaachie nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi ambalo mimi nalifanya ili watu wapatane na Mungu, ninawaachieni nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yake ya mwisho, na kwenye tamaduni zetu za Kitanzania au za Kiafrika, na of course naamini hata nje ya Afrika, tunaamini sana katika maneno ya mwisho, wosia, na huwa tunautekeleza sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anatoa wosia kwetu. Soma Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 mpaka wa 20. Wosia ni vitu ambavyo mtu anatamani kuvifanya lakini hawezi, kwa anaviachia kwa mtu ambaye atakwenda kufanya. Yaani anaweza kama amefariki akaachia kwamba hivi vitu naomba ufanye 1 2 3. Kwa hiyo ni maneno yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni maneno ambayo ukiyafanya tunaamini kwamba yule mtu atakuwa amefurahi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ninajua ni mistari ambayo tumeizoea. Naomba tukasome sasa mstari wa 28, sura ya 28 mstari wa 18. Nasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na mkawafundishe kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Huo ndio usia, maneno ya mwisho Yesu anawachia kanisa au wanafunzi wake. Anawaambia enendeni ulimwenguni mkawafanye watu wote wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tutaenda kujifunza kusudi letu sisi ni kufanya watu wengine wanafunzi wa Yesu. Mgeukie jirani yako mwambie nenda kafanye wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo kama unaandika, andika kufanya wanafunzi wa Yesu. Nenda kafanya wanafunzi wa Yesu. Naomba tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa siku ya leo nzuri. Asante kwa asubuhi hii ambayo umenipa nafasi kusimama na kunena maneno haya. Baba, mimi ni chombo tu, kwa ninaomba unitumie ninene sawasawa na kile ambacho natamani watoto wako siku ya leo wakipate na wakajifunze. Ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu, ninakushukuru kwa kuwa Bwana utaenda kutusaidia na utaenda kujifunza. Ninakubariki na kutukuza nikisema asante kwa yote nikiamini. Amen. Amen. Najua mimi ni trainer na mbaya zaidi na train pia, au nzuri zaidi na train wachungaji na maaskofu. Na kitu kimoja ambacho nawaambiaga, vyeo vyao naviacha pale mlangoni, hapa wanakuwa wanafunzi, mimi ni mwalimu. Kwa hiyo natamani sana to communicate. Nimesema leo nafundisha, sawa? Kwa hiyo sema amen, ndio, sawa? Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Sasa nataka leo kidogo tuchambue huo usia wa Yesu, Mathayo sura ya 28. Twende kidogo kidogo. Yesu alivyotoa maelekezo haya, yeye ni mtu wa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Anataka vitu viende kwa utaratibu. Amekaa na hawa watu miaka yote hiyo, amejua hawa watu wameona kile ambacho amekifanya. Sasa anawatuma, enendeni. Sasa kabla hajawatuma akawapa maelekezo. Na kabla ya maelekezo akaamua kujitambulisha tena, yani akawakumbusha yeye ni nani. Akasema mstari wa 18, mamlaka zote ya mbinguni na duniani ninazo mimi. Mwanzoni alitoa mamlaka ya duniani kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Akawa na ya mbinguni. Mwanadamu akaiuza au akauza mamlaka ile kwa shetani. Kwa hiyo ikamlazimu yeye ambaye mwenye mamlaka ile aje aichukue. Kwa baada ya kuchukua ndo anakuja kuwapa assurance kwamba sasa mimi hapa mwenye zile mamlaka zote, sasa mimi hapa. Sasa tuiweke katika uhalisia wa maisha yetu. Leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakwambia nakutuma mimi rais mwenye mamlaka yote hapa Tanzania ukaniwakilishe kwenye uzinduzi wa labda wa barabara fulani mkoa fulani. Tunaelewana hapo eh? Yesu anajaribu kuwaonyesha ile utakavyojisikia kwamba nimetumwa nikamwakilishe rais, namna ile utakavyojisikia na namna watu watakavyokupokea ni kwa sababu ya ile mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu alitaka kuanza awaonyeshe kwamba mimi ninawatuma na mamlaka. Sasa anawatuma wapi? Ulimwenguni. Maana yake nini? Kule tunapoishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaenda sasa kuwafanya nini? Wanafunzi. Sasa namna gani ya kufanya wanafunzi? Ni kufanya, wanasema wafuasi, followers. Sawa? Sasa huwezi kufanya mtu awe akufollow wewe au akufuate wewe kama hauna kitu. Sijui naongea na mtu.
Kwa ili mtu akufuate lazima awe na kitu. Sasa turudi tena kwenye uhalisia wa kawaida wa maisha yetu. Tunaenda kwenye Instagram, tunaenda kwenye Twitter, tunaenda kwenye Facebook, followers. Ukiona mtu ana followers wengi, it means ana nguvu ya ushawishi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anataka sisi tukawe na nguvu ya ushawishi kwa sababu tayari nguvu iko ndani yetu. Mamlaka yote. Sijui tunaelewa hiyo eh? Kwa hiyo kwa nguvu ile na mamlaka ile ambayo Yesu ametupa, tutakuwa na ushawishi. Leo ukitumwa na rais kwenda kumwakilisha sehemu, kuanzia waziri mkuu, sijui nani nani, wote watakuchukulia wewe kwa sababu ya ile mamlaka. Lazima wakutreat the same watakavyomtreat rais, kwa sababu anaenda kumwakilisha rais. Kwa wale watu wanajua protocol wanaweza kunielewa vizuri zaidi. Kwa hiyo Yesu anatuma sisi twende huko ulimwenguni, the same influence ambayo anayo, the same power, the same authority, anataka twende tukaionyeshe huko. Tukishaionyesha kwenye maisha yetu, watu wakaona, watashawishiwa, watatufuata. Ndio maana anasema nendeni mkawafanye wanafunzi. Yesu mwenyewe haikuwa rahisi, I mean ilikuwa rahisi kwake kumfanya Petro aache kazi zake, ni kwa sababu ya ile tradition yao ya urabi. Unajua ukisoma Biblia wanamuita rabi, wanamuita mwalimu. Rabi ni mwalimu wa theology, au kusema kwa sasa hivi ni mwalimu wa neno la Mungu, ambaye walikuwa wanaheshimiwa sana, ni watu ambao wana ushawishi mkubwa, ni watu ambao wakiongea maneno yao kila mtu anataka kumsikiliza. Kwa hiyo alipitia hiyo process yote. Petro yeye hakupitia, alifeli. Kwa ndio maana akaenda akasaidia kazi, ndio maana mpaka unaona anamaliza shule, Yesu anakuja huku kumtafuta, anamkuta bado anafanya kazi, kwa sababu utamaduni wa Kiyahudi lazima uanzie shuleni usome. Ukitoka hapo unaingia chuo cha urabi, unaenda kufanya interview na rabi, ukifaulu anakuambia nifuate. Nifuate. Sikiliza hiyo neno eh? Nifuate. Ukifeli anakuambia rudi nyumbani kawasaidia wazazi. Huenda siku moja mtoto wako atafanikiwa. Kwa hiyo maana Yesu ulimsikia miaka 0 mpaka 12 akiwa ni mtoto wa seremala. Baada ya hapo miaka 30 usikii tena mambo ya seremala. Aliacha, alifaulu, akaingia kwenye urabi. Petro ana umri zaidi ya Yesu, ni mvuvi. Sijui tunaelewa hapo eh? Kwa hiyo maana yake alifeli chuo cha urabi. Na kufeli katika kipindi kile ilikuwa ni huzuni ambayo huwezi kuiacha maisha yako yote, inakuwepo kuwa inakukumbusha kwamba ulishawahi kufeli kwenye chuo cha urabi. Kwa sababu rabi ni mtu ambaye anasifiwa, anaheshimiwa, anapendwa, ana ushawishi. Kwa sasa Yesu alipomaliza kazi ya urabi, I mean kuwa chini ya urabi, naye akawa rabi, akaanza kufundisha. Ndio maana kwenye mafundisho yake walikuwa wanajaa watu wengi kwa sababu ya vitu ambavyo anavisema. Kwa hiyo sasa alipokwenda kwa Petro na kumuonyesha kwamba mimi ni zaidi ya rabi, baada ya kumpatia samaki muda na kipindi ambacho sio cha uvuvi kupata samaki, Petro akajua kabisa huyu sio tu rabi, yani kuna kitu tofauti hapa. Ndio maana akasema ondoka hapa, mimi mwenye dhambi. Alimwambia nifuate, nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Hakujiuliza mara mbili, kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa anatamani kukifanya, kuwa chini ya rabi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nguvu ya ushawishi ilimfanya Petro aache kile anachokifanya aje kwenye kumfuata Yesu. Na alipomfuata Yesu alikuwa anaanza kuishi kama Yesu. Na ndio sifa ya kuwa rabi, yani lazima mtu anayekufuata awe kama wewe, aishi kama wewe, aongee kama wewe, atakuwa popote vyote ukimwangalia anafanana na huyo mtu. Kwa hiyo sasa Yesu anaendelea kutuelekeza sasa mamlaka, baadaye anakuja anasema nendeni mkawafanye wanafunzi, mkawashawishi watu, mkawe na nguvu ya ushawishi, mkaonyeshe mimi ni nani kwenye maisha yenu. Chini sasa anasema mkawabatize. Maana yake ni nini? Mtu yeyote ambaye anakufuata wewe kwa sababu ya kitu ambacho unacho, ataanza kuishi kama wewe, ataanza kufanana na wewe. Tuangalie leo wasanii maarufu Tanzania, namna ambavyo Diamond ameweza kuasili au kusemeje, ku affect au ku impact hichi kizazi, whether negative or positive, whatever utakavyoiona. Diamond leo vijana wengi waliacha shule wakafanya muziki kwa sababu Diamond amefanikiwa kimuziki. Sijui tunaelewana eh? Leo kuna watu wanavaa kama Diamond. Leo kuna watu wanaimba kama Diamond. Leo kuna watu wanaongea kama Diamond. Kwa sababu gani? Ya ile nguvu ya ushawishi. Wakaanza kupenda kile anachokifanya na wanatamani kuwa kama yeye. Yesu anasema nendeni mkawabatize. Maana yake ni kwamba huyu mtu ukishamshawishi akakufuata wewe, Kwa kile ambacho unakiamini unachokifanya akakipenda, ataacha maisha yake ya zamani, atakuja kuwa na maisha mapya ambayo wewe ndio unayoishi ya kumfuata Bwana Yesu Kristo. Sijui na communicate na mtu hapo. Kwa hiyo ili uweze kumfanya huyu mtu abadilike, lazima uwe na nguvu ya ushawishi. Na hiyo nguvu ya ushawishi tayari ushaambiwa, mamlaka yote ya mbinguni na duniani ninayo mimi nakutuma. Sasa baada ya huyu mtu akishabadilika, ataweza sasa kukaa chini kukusikiliza na kumfundisha. Na anamalizia anasema, nenda mkawafundishe kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Sasa baada ya hapo anatupa assurance kwamba sasa huyu mtu utamfundisha, atajifunza kutoka kwako. Nitarudi hapo kwenye kufundisha vitu gani ambavyo nataka sisi tujifunze ambavyo tutawafundisha wengine. Anatuhakikishia kwamba kwenye kazi hii nawaambia nitakuwa na nyinyi. Kwa hiyo kuna tofauti ya mimi nakutuma kwenye wakilishe, rais anamtuma wakilishe, unaenda peke yako, na tofauti na kwamba tutakwenda pamoja, lakini wewe ndio utasema. Sijui unaiona hiyo? Unaenda sehemu, rais kama hapa anakuja, leo ni kazi yangu mimi kuzindua hivi, lakini hapana, ndakaa chini, tampa fulani aseme. Na rais yuko hapo. Utajisikiaje? Yaani hata ukifanya chochote, ukikosea, ukifanyaje, yuko mwenye kazi yake. Sijui unaona hiyo eh? Sijui na communicate na mtu hapo eh? Sasa maana ya kwamba nitakuwa na nyinyi tutaiona. Tunakuja kwenye kufundisha kuyashika yote. Kwenye Biblia inasema commandments. Na tunafahamu kwamba tuna 10 commandments, ndio. Lakini Yesu alikuja akazisummarize zile 10 commandments, akaziweka kwenye amri kuu mbili tu, na akaziweka katika order of priority, kwamba amri kuu kuliko yote ya kwanza ni mpende Mungu wako, ya pili penda watu wako. Tuna vertical relationship na horizontal relationship. Wengine wanaenda zaidi wanasema alama ya msalaba. Tuna connect na Mungu alafu tuna connect na watu. Hicho ndicho Mungu au Yesu alichokuja kukifanya, ni kutusaidia sisi tuweze kuwa na mahusiano na Mungu. Sasa sisi lazima tuanze kuongea na hao watu. Sasa tuachie sisi kazi. Sisi tuanze na hao watu, tuwapende, tuonyeshe upendo ule Mungu ambao ameweka ndani yetu, kwa sababu sisi tunampenda nani? Kwa hiyo watu wanatakiwa watuone sisi, ile sasa tunavyoenda kuonyesha ile nguvu ya ushawishi, waone tunavyompenda Mungu na tunavyopenda watu. Sasa Yesu alikaa na hao watu miaka 3.5, alijua kabisa hawa watu hawawezi kutoboa. Hawawezi kufanya hicho kitu, sababu sio rahisi kumpenda Mungu, sio rahisi kupenda watu. Hasa kwa nguvu zetu sisi, hasa kwa uwezo wetu sisi, hasa kwa ujuzi wetu sisi, au kwa uzoefu wetu sisi. Akawaambia sasa nitakuwa na nyinyi. Maana yake nini? Tulieni hapa, mtapokea nguvu. Kwamba mimi naondoka, nakuja mwingine. Kwamba huyu atakuwa na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa na nyinyi kwenda kuonyesha nguvu ya ushawishi kwa hao watu wanaowazunguka. Atakuwa na nyinyi kwenda kuwasaidia watu kubadilisha maisha yao, waishi maisha ambayo mnayo nyinyi. Atakuwa na nyinyi kuwasaidia kuwafundisha yale ambayo mimi nimewafundisha au ninaendelea kuwafundisha. Tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa kwanza, mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza, Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Mstari huu unaanza na ni sentensi ambayo inaendelea, lakini it means kuna sentensi nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Nyuma yake ni maongezi ambayo alikuwa anawaambia nini cha kufanya wanafunzi wake kuhusu kazi ile ambayo amewachia. Na wale watu wakaanza kusema okay, kumbe ndio so tuambie ndio kipindi hiki ndio tutakuja kuchukua kanisa. Kwamba haya yote tunatuambia tufanye ndio kwamba mwisho wa siku tutakuja kuchukua kanisa. Yeye akawaambia sio kazi yenu hiyo kujua lini. Kazi yenu ni moja tu. Ndio mstari unaoanzia. Anasema lakini mtapokea nguvu Akisha wajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Yahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile mamlaka yote ya mbinguni na duniani na ile kwamba tutakuwa wote, maana yake ni kwamba hapa Roho Mtakatifu akija juu yetu, amesema juu yetu, sio pembeni yetu, sio ndani yetu, juu yetu. Maana yake kuna kazi ya kufanya sisi. Ili aje juu lazima sisi twende chini. Sijui tunaelewana hapo eh? Ili aje juu sisi lazima twende. Maana yake ni kwamba lazima tukubali kwamba sisi hatuwezi. Kwa akili zetu hatuwezi. Kwa uzoefu wetu hatuwezi. Tunaenda chini, tunaachia sasa yeye aje afanye. Sasa kazi yake ni nini ya hiyo nguvu au hiyo authority inakuja kufanya nini? Hiyo kazi ya authority ni kusaidia wewe kuwa shahidi. Nothing else. Hakuna kingine. Kazi ya nguvu ya Roho Mtakatifu ni kuwa shahidi wake. Alafu kama kawaida yake anaweka utaratibu unaanzia wapi kuwa shahidi? Yerusalemu. Yerusalemu, wao walikuwa Yerusalemu. Kwa hiyo Yerusalemu ile pale. Kwa hiyo sisi hapa tuko Dar es Salaam, Yerusalemu yetu iko wapi? Sisi tuko Dar es Salaam, Yerusalemu yetu iko wapi? Dar es Salaam, si ndio? Wewe uko shuleni, Yerusalemu yako iko wapi? Wewe upo kazini, Yerusalemu yako iko wapi? Uko nyumbani, Yerusalemu yako iko wapi? Upo kwenye jamii, Yerusalemu yako iko wapi? Kwa hiyo kabla hujafikiria kwenda kufanya mission Mtwara, wanafunzi tuko busy kila mwisho kila mwaka wa mwezi wa pili wa tatu. Tuko busy kufanya mission wapi? Mikoani huko. Yesu anaambia taratibu tunaanzia hapa nyumbani. Kwa nini nyumbani? Hawa watu ndio wanakuona kila siku. Hawa watu wanatakiwa waone namna unavyompenda Mungu na unavyopenda watu. Hapo ndipo utapoenda kuonyesha ule uweza wa Mungu. Sasa ile roho wa Mungu akiwa juu yako, ile influence, ile nguvu ya ushawishi itakuja tu kama ukibali kwenda chini. Sasa ukisoma Isaya sura ya 11 mstari wa 2 inaelezea vizuri namna ya operation ya Roho Mtakatifu akija juu yetu. Isaya sura ya 11 mstari wa 2. Na Roho wa Bwana atakaa juu yake. Tunaendelea pale, atakaa juu, mtapokea nguvu akisha wajilia juu. Sijui tunaona hapo eh? Kwa hiyo lazima ili Roho wa Bwana aje aoperate kwa mamlaka yake, lazima sisi tuende chini. Akishakaa juu, ni kitu gani anakiachia kwako? Roho wa hekima, roho wa ufahamu, roho wa ushauri, roho wa uweza, roho wa maarifa na roho wa kumcha Bwana. Mamlaka yote mbinguni, sawa, na duniani, akimaanisha roho ya hekima, roho ya ushauri, roho ya uweza, roho ya kumcha Mungu inakuwa kwako. Unaanza kuoperate, kuonyesha watu namna ya kumpenda Mungu, namna ya kupenda watu. Ukiwa shuleni kwako unasoma kwenye masomo ambalo watu wote wameshindwa, Mungu anakupa roho ya uelewa. Unafanya, kila mtu anasema katika somo hili muone fulani. Upo kazini, mke wangu yeye ni mtaalamu wa finance. Makabati yale unajaribu kutafuta kubalance zile hela, hela imeenda wapi? Mbona siioni? Kila mtu ali viongozi wako wa juu wale wanatafuta, mbona wewe unakaa chini? Mungu anakupa roho ya hekima ya kutatua vitu ambavyo kwenye ufahamu wa binadamu hauwezekani. Unafanya, mwisho wa siku watu wanasema bwana, mambo yote magumu muone fulani. Maana yake nini? Tayari unaanza kuwa na nguvu ya ushawishi. Kwa nini? Kuna vitu tunavifanya ambavyo katika ufahamu na uwezo wa kawaida hauwezekani.
Hauhitaji kumwambia mtu Yesu anaweza, Yesu anaokoa, ataangalia maisha yako, ataangalia mwenendo wako. Sasa hivyo vitu watu wataviona wapi? Mtu wa Mtwara anaweza sikuone. Yule mtu anayekaa na wewe kila wakati ndio anaweza kusema kuhusu huyu mtu kweli Yesu yuko ndani yake. Juzi mke wangu aliniambia niongee na rafiki yangu ambaye ni daktari ili bibi yetu aweze kwenda kutibiwa pale, kwa sababu akiwa Moshi huwa ametibiwa sana. Akasema nataka uonane na ni kazini yangu ni daktari. Nikamwambia kwa nini unataka yeye? Akasema yeye udaktari ukishindwa ana roho wa Bwana. Roho wa Mungu atamuelekeza cha kufanya. Sijui unaiona hiyo? Kwa hiyo pekee tayari inatuonyesha kwamba kuna watu kwa wanatuzunguka wanatuangalia kwamba sisi tunafanya vitu extraordinary. Kwa sababu gani? Mamlaka yote ya mbinguni na duniani tunayo. Siamini sana kuwa mediocre, yani kuwa watu wa kawaida kawaida afu unasema umemfuata Yesu. Tunamdhalilisha Yesu kwenye maisha yetu. Kufanya vitu kenye viko in excellence, yani vitu katika viwango vya juu ndio saizi yetu, kwa sababu mamlaka yote ya mbinguni na duniani tunayo. Sasa twende tukawafanye watu wanafunzi, twende tukaonyeshe ushawishi, twende tukaonyeshe hizo nguvu ambazo zinaweza kutubadilisha sisi, zinaweza kuwabadilisha na wale. Sasa unaweza kuuliza, utajuaje huyu mtu ana influence? Utajuaje huyu mtu ana uwezo wa kufanya kitu kama hichi? Kwa siku moja nilikuwa kwenye training moja na Wapentekoste, tukaongea swala la Roho Mtakatifu. Likaja swali, mara baada hapo tukaomba sala ya kupokea Roho Mtakatifu, yani kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Likaja swali chap na askofu mmoja hivi. Kaambia sasa tutajuaje kama tumejazwa Roho Mtakatifu? Kwa sababu ni tulisali sala ya kawaida kabisa ya kumkubali Roho wa Mungu aingie na maisha yako ili akusaidie kuongoza, kusamehe dhambi zako na vitu kama hivyo. Nikawauliza, kwani mnajuaje kama Roho wa Mungu ameingia ndani yenu, amewajaza na nguvu zake? Wakasema, sisi tunaamini paka kunena kwa lugha. Nikasema okay, safi. Wengine kwa maaskofu wote wakasema ndio. Nikasema kazi tunayo hapa. Kaambia sasa ngoja niwaambie, kuna wakati naweza nikakaa hapa madhabahuni nikapiga zangu tongues za kutosha, alafu nikatoka nje nikawa mwizi. Wewe unione mimi nimeiba kazini. Nimetoka hapa nimepiga tongues za kutosha. Nimetoka nje pale nimemwona mrembo, nimempenda, nimemtongoza, kaenda kaa naye. Lakini hapa madhabahuni nimepiga tongues za kutosha. Unasema yeye kijana amejaa nguvu. Shatabaya. Ni kweli Roho wa Mungu amenijaza? Kazi ya Roho Mtakatifu ni nini? Atakupa nguvu ili kuwa shahidi. Roho wa Mungu anataka sisi tuwe mashahidi. Sasa namna gani utameasure huyu mtu ni shahidi? Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Wagalatia 5 sura ya 22. Lakini tunda la Roho ni upendo. Tunaanzia hapo, upendo. Mpende Bwana Mungu wako, penda watu. Hapo hapo, yani umeona jinsi ambavyo unaenda. Yani Yesu anaenda kwa utaratibu. Upendo ndio unaanza kudisplay kwenye maisha ya kila siku na watu wanakuzunguka. Watu watagundua kama kweli wewe una upendo wa Mungu, namna unavyo relate na watu. Then furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Hii sentensi ya mwisho ni muhimu sana kuifahamu. Hakuna sheria kwa sababu gani? Anakuambia twende ulimwenguni kote. Sawa eh? Kwa ukiwa na tunda la Roho, ukiwa na kiasi, ukiwa na hekima, maarifa, kuna maeneo utafanya vitu hautahitaji sheria ikuongoze.
Sababu Roho wa Bwana yuko juu yako. Tutaanza kuona namna ambavyo unavyopenda watu, tunavyokuona watu, unavyokuwa na amani inayopita fahamu za watu wote, kwa mambo makubwa magumu ambayo unakutana nayo mazito, lakini wewe ndani yako una amani. Kwa hiyo mimi nawaambiaga watu si babaishi sana, na tukisema tunapokea nguvu za Roho Mtakatifu, matokeo ya hapa haya ya speaking tongues na nini, mimi siangalii sana. Mimi naangalia baada ya kutoka hapa akiwa peke yake. Nilikuwa na hata niko Zimbabwe, nilikuwa nahubiri sana kuhusu be the right witness. Kuna siku moja Roho Mungu akawa mwaminifu sana. Akaniambia nawahubiria watu kuhusu be the right witness. Je, yule mtu wangu wa ndani ananishuhudia kwamba mimi ni the right witness? Sijui unaelewa hapo? Yaani mtu wangu mimi wa ndani. Yaani kwamba wewe ukikaa peke yako pale, ni kweli wewe ni shahidi sahihi wa Yesu? Pale nilisimama kwa muda kuhubiri hilo somo kwa muda fulani ili nijiweke vizuri. Sijui naongea na mtu. Sasa kwenda sisi tunaenda kushuhudia, tuanze kwanza na sisi kabla. Kwa kwenda kuwafanya watu wanafunzi wa Yesu ndio kazi tuliyojua sisi. Kuokoa mtu sio kazi yetu. Anayeokoa ni Mungu. Kwa unaweza ukajipa shida, mimi nitaongea nini na huyu mtu? Kazi yako ni kumwambia, kazi yako ni kuonyesha, alafu mwachie Yesu anaokoa. Na tunataka kuona nini? Tunataka kuona wewe pale kazini kwako unaweza kuwafikia watu wanaokuzunguka, unawafundisha neno la Mungu, unawasimamia na wao wakue, na wao unawatuma sasa kuwafikia watu wao wanaowazunguka. Na wao wakiwafikia watu wao wanaenda kwa watu wao wengine. Maana yake ni kwamba tunaanza na Yerusalemu, wale ni watu wako wanaokuzunguka. Unawatuma wao kwenda Judea kwa watu wao wanaowazunguka, na watu wao nao wanatumwa kwenda Samaria. Mwisho wa siku tunafikia watu wote. Naomba ile slides nionyeshe mara moja, ili tuweze kufanikiwa kwenda kuambia watu wengine au kutimiza ile kusudi la kuwafanya wanafunzi. Tunahitaji sisi kwenda chini. Roho Mtakatifu aje juu yetu, atufundishe, atuwezeshe kuenenda sawasawa na yeye. Tukiweza kuenenda sawasawa na yeye, maana yake ni kwamba tutaweza kuwapeleka kwenye kizazi au watu wanaotuzunguka kumwonyesha yeye ni nani. Na watu wakimuona Yesu kwenye maisha yetu watavutiwa, wataanza kwenda kuwa karibu na sisi, watatamani kujiassociate na sisi kwa sababu ya kitu ambacho tofauti ulicho nacho. Baada ya hapo utaweza sasa vizuri kabisa huyo mtu kubadilisha maisha yake, wala hutaji ngumia nguvu nyingi, kwa sababu sasa ameshapenda kile ambacho nacho, anatamani kuwa na wewe. Akibadilisha maisha yake ni rahisi kumfundisha. Kwa hiyo naona inakuja bado. Okay. Sawa. Sijajua muda wangu. Okay. Sawa. Kwa hiyo kwa sababu ya slides nachelewa, lakini tunataka kuonyesha ni kile nilichokisema. Wewe watu wako pale kazini, nyumbani, kanisa, kwenye biashara zako, shuleni, wale watu ambao unazunguka nao, una influence over them kwa sababu ya kuwa nao karibu na muda mwingi, wale unatakiwa uanze kuwaonyesha upendo wa Kristo. Na namna ya kuanza kuonyesha upendo wa Kristo ni simple way ya kuanza kuwajali kwa kutaka kujua mahitaji yao na kuanza kuomba nao. Ukianza kuomba nao, wataanza kuona namna ambavyo unavyowajali. Wataanza kuwa vulnerable, kufunguka zaidi kukusikiliza. Wataanza kuona kuna kitu cha tofauti kwako. Utaanza kushirikisha Injili kwa kuanzia wewe, Yesu alibadilishaje maisha yako. Shuhudie tu ushuhuda wako na kuendelea kuwa engage. Ukitoka hapo, wewe mwenyewe utaanza kukutana nao kila wiki kujifunza neno la Mungu. Unaomba nao, hata kama mtapanga pale pale baada ya muda wa kazi, muda wa masomo, kwenye shughuli zenu pembeni. Baada ya hapo utaanza kwenda kuambia na wao wafanye hicho hicho ulichokifanya, wakafanye kwa ndugu zao na watu ambao kwenye network yao. Sasa ili tuweze kufanikiwa ni lazima tukubali kutii, kushuka. Tukubali kutii, kushuka, ili Roho wa Mungu aanze kudili na maisha yetu sisi.
Maisha yetu yafananie, tuwe na ile kiu ya kuwafikia watoto wengine. Kwa kumalizia, ninajua Roho wa Mungu ni mwaminifu, anaongea na wewe, anakuonyesha maeneo ambayo unatakiwa wewe uyafanye. La kwanza, hayo utadili nayo, utayaandika baadaye, lakini natamani uandike watu angalau watano ambao wanakuzunguka bado hawajaokoka. Waandike chini kwenye simu yako, kwenye notebook, watano wanaokuzunguka ambao bado hawajapata neema ya wokovu. Alafu kazi utakayofanya ni kuwaombea hii wiki nzima. Chukua dakika 5 tu kila siku au zaidi, wataje. Mungu, neema ya wokovu iende kwao ili na mimi niweze kuwafanya hao wanafunzi wako. Alafu wiki inayofuata anza kukutana nao, ongea nao, waulize mahitaji yao, uanze kuomba nao, utengeneze mahusiano. Wataanza kuona kitu ambacho wewe kiko tofauti, sababu hakuna mtu anaweza kufanya kama hicho, kuanza kumtafuta mtu, kuomba, kuhitaji mahitaji yake na kuendelea kumfuatilia. Taratibu na watu wako pale kanisani, kazini, nyumbani, shuleni, unaoanza kuanza kuwafanya wanafunzi kwa kuonyesha namna wewe unavyompenda Mungu na unavyopenda watu. Naomba tusimame. I surrender all to you. Everything I give to you, withholding nothing, withholding nothing, I surrender, I surrender all. Everything you sing, I give
To you. I surrender all to you.
Ukiwa unaimba wimbo huu, ni vitu gani ambavyo unatakiwa uviachie ili Roho wa Bwana afanye kwenye maisha yako?
Everything I give, I surrender
Sema ukimaanisha. Oh, yeah.
all. Everything I give to you, withholding nothing, withholding nothing. I give you all, with all. I give you all. Hey. I give you all. Bwana nakupa yote. Njoo utawale.
Withholding nothing,
Yesu wangu, Yesu wangu.
withholding nothing.
I surrender.
I surrender all to you.
Yote nakupa Yesu. Everything I give,
Everything I give to you.
Bwana, I surrender.
I surrender all to you.
Bwana, natoa kwako. Bwana, njoo utawale. Everything I give to you.
Everything I give to you. Hallelujah. Labda leo uko hapa na sisi umesikia hiyo message ukasema, unajua kitu cha kwanza ni kwamba simjui huyu Yesu. Na kama uko hapa unasema nataka kutoa maisha yangu kwa ajili ya Yesu, au unaangalia online and you want to give your life to Jesus, kwa sababu hamna jina lingine, hamna jina lingine ambalo linaweza kuokoa, ni jina la Yesu tu. Na nakwambia hayo authority ambayo ameiongelea leo, hiyo authority inaletwa tu kwa kukiri jina lake.
Na it's amazing kwamba Mungu amesema sitakuacha, nitakupa msaidizi ambaye atakuja juu yako akusaidie. Kwa hiyo kama unaangalia au kama uko hapa leo unasema kweli nataka kumwita Yesu au Mwokozi wa maisha yangu. Na kama ni wewe uko hapa leo, naomba uonyeshe mkono, tutaomba pamoja. Na kama unaangalia online, unyosha mkono hapo hapo ulipo. Naomba. Na kama sisi ambao tumeokoka tuko hapa, tuombe pamoja, tuwatie moyo hao ambao wanataka kuomba hilo ombi. Sema, Baba Mwokozi wetu, tunakuita jina lako. Tunajua sisi tuna dhambi, na tunajua kwamba jina lako tu la Yesu Kristo linaokoa. Kwa tunakiri kwa kinywa chetu kwamba wewe ni Yesu na Mwokozi wa maisha yetu. Kama umeomba hilo ombi, tunasema wewe sasa ni mtoto wa Yesu. Father, we say thank you. Mungu, tunasema asante kwa watu ambao wanaangalia online, kwa watu ambao wamenyosha mikono yao. Tunajua kwamba wewe ni Mungu ambao unaweza. Na kitu ambacho wamesema, Mungu tunahitaji wewe utusaidie. Wewe ndio jina ambalo kuu ambalo tunaliita. Jina la Yesu ambalo ni uponyaji. Jina la Yesu ambalo linaokoa. Jina la Yesu ambalo linaweza. Kwa hiyo tunasema asante kwa kila kitu unachoendelea kufanya. Katika jina la Yesu. Amen.